Education, more than 13 public service vehicles were impounded by police in Nakuru for defying the night travel ban imposed by the National Transport and Safety Authority. The action by the police left scores of passengers stranded at the Mwariki police post. Many expressed their anger after their journeys from Mombasa to Western Kenya were cut short. They still want the government to lift the ban that has left many passengers agonizing on the roads. The drivers of the vehicles will be arraigned in court later today.
Ikachelewa kutoka. Wakati tulifika Nakuru, tulikuwa tufike Nakuru police tuingie tupark. Sasa wakati tulifika hapo, tunajua tulikuwa tunafikiria sherehe itatupea mwelekeo. Wakati tulifika tulikuwa na tupark gari, lakini sasa tumezuiliwa hapa, hawasemi ni nini imefanyika.
Ilikuwa njama kwa maana tulishikwa hapa kabla ya saa 1, saa 12, na tumekuwa detained karibu mpaka saa 2 ndio wana release gari. Tukasema tunaenda kupea mahali ya kulala, wanaleta gari katika police post. I'm just wondering, tukimwambia sisi ni abiria, hatuna makosa, wadili na driver. Driver walitoa cash bill each 3000. We were supposed to be released. Tunakuwa detained mpaka saa hii, kwa maana sisi hatuna makosa. Sisi tuliingia kwa gari, tulilipa gari tuende mahala ambao unastahili. Kama mimi naenda mahali ndugu zangu walikufa kwa road accident, watu 7 on 23rd of December. Wale watu Sultan Hamud, those are my cousins.
Hatujakula, tuko na watoto wadogo, watoto wanachelewa shule na.